Well, tarehe 16 ya mwezi wa pili, hope wote tunafahamu kwamba kuna jambo ambalo lilitokea lililotikisa kidogo mitandao ya kijamii, lakini pia lilikuwa ni kama la mshtukizo ama surprise I can say, kwa sababu ni jambo lilipotokea hakuna mtu ambaye alitarajia kama lingeweza kutokea kwa haraka kiasi kile kwa wakati ule, lakini pia kwa kimya kimya kutokana na nafasi walionayo hawa watu, umaarufu wao kwa namna moja ama nyingine na vitu vingine kama hivyo. Hapa nazungumzia ndoa ya Majizo pamoja na Lulu ama Elizabeth Michael. Tunafahamu kwamba siku ile kweli walijua kutunyamazisha kimya, hasa wale waliosema kwamba tutaona hawatooana ama tutaona Lulu kama wataolewa, lakini kweli kabisa mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya mwanadamu. Unaona, kile anachokuwazia Mungu ndio the best kuliko kile ambacho anakuwazia mwanadamu ama unachojiwazia mwenyewe. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza kupitia kwa hawa watu. And of course nilikusogezea story ama nilikusogezea ujumbe ambao Lulu aliuandika katika harakati tu za kuzungumza ama kusema chochote kuhusiana na ndoa yake, na ndio hiyo ambayo watu walikuwa waamini, lakini kupitia ujumbe wa Lulu na mambo mengine kama hayo, design fulani hivi kama waliamini kidogo. And of course right now Majizo naye kama mume wa Lulu amekuja na ujumbe wake mzito kabisa, lakini na ushauri kwa vijana wote wanaohitaji kuingia kwenye ndoa ama wale ambao wanaplani kufanya kitu chochote kile, lakini kuna maneno ya watu ama kuna watu wengine wanakuwa wanarudisha nyuma kwa maneno, midomo yao na mambo mengine kama hayo. We mwenyewe ni shahidi, utafuatilia kwamba ndoa ya hawa watu imekuwa kidogo ni ya kushangaza. Kutokana na umaarufu wao, watu hawakutegemea kabisa kama kingefanyika kitu kama kile, kwamba leo mmefunga ndoa tena kanisani tu, hatujaona sherehe wala nini wala honeymoon hakuna. Kesho yake mheshimiwa Majizo kama mkurugenzi wa EFM akaingia ofisini, watu wakasema hey, mbona namna gani vipi? Baada ya siku mbili tunamuona Lulu anasema okay, kazi kazi, tunaanza sasa kazi na series yake ile ya mimi na mambo mengine kama hivyo. Kwa unaona kabisa ni watu ambao waliomba tu Mungu siku ifike na kikubwa ihalalishwe tu kanisani, kwamba wafunge agano takatifu tu, Mungu akiweka, unajua baraka ni za Mungu pamoja na wazazi, basi wengine hata haziwahusu. Anyway, ngoja moja kwa moja nikupitishe kwenye ujumbe wa Majizo uone ni kwa namna gani alivyomsifia mke wake, na unaona kabisa kutokana na maneno yake ni mtu ambaye anaonyesha na ile furaha isiyo kifani baada ya kutimiza ili jambo na mambo mengine kama hayo. Aliposti picha akiwa yeye na mke wake Lulu, picha ya harusi. Then akaandika, imenichukua muda kuyasema haya baada ya shughuli nyingi za kitaifa, naomba niyaseme leo. Kwanza ni shukrani kwa kila mtu aliyehusika kufanikisha ndoa yangu na mke wangu Eliza, ndugu, marafiki na jamaa wote, asanteni sana. Na washukuru kwa namna mlivyonielewa hasa katika staili tuliyoichagua kufunga ndoa yetu. Imenipa faraja kuona watu wangu wote wamekuwa waelewa na kuipokea positively, asanteni. Lakini kipekee sana shukrani zangu ni kwa mke wangu. Namshukuru kwa namna alivyokuwa mwelewa nyakati zote. Alikuwa mhanga wa maneno, matusi, kejeli na yote aliyoyapitia kutokana na mahusiano yetu. Aliambiwa na uchumba sugu, mara pete inakata kidole, lakini yote hayo hayajawahi kumtia unyonge wala kumtoa kwenye mstari wa kile tunachoamini sisi. Hajawahi kunipa pressure, hajawahi kuonyesha dalili ya kukosa subra, kwa kuwa mimi na yeye tulijua ni nini tunafanya. Naomba spiriti hiyo iwe funzo kwa wadogo zangu wanaoanza kuoa au kuolewa. Tembeeni kwenye njia yenu, fanyeni mambo kwa wakati mnaotaka ninyi, huku mkimtanguliza Mungu. Msiyumbishwe na maneno ya watu, na Mungu atawasaidia. Again, asanteni kwa pongezi, asanteni kwa ushauri na kila kitu. Mungu azidi kutubariki sote. Na mwisho akamwambia, oya Mama G, Elizabeth Michael umetisha sana. Akampa pale 5. Unaona jinsi ambavyo maneno yake alivyoandika. And of course imechukua muda kidogo kuanzia tarehe 16 mpaka leo hii tarehe 2 ya mwezi wa tatu, tarehe 3 ya mwezi wa tatu. Unaona kabisa kwamba mambo mengi, yani alikuwa anasubiri hizi mambo zipite ziishe, na ndio maana hapa amesema kwamba imenichukua muda kuyasema haya baada ya shughuli nyingi za kitaifa, naomba niyaseme leo. Of course sio kwamba alikuwa haposti.
kitu kuhusiana na ndoa yake. Yeye ndo wa kwanza kuposti, ilikuwa EFM, alafu akaja na yeye akaposti ile video short clip iliyokuwa inaonyesha matukio yao ya harusi, na ndo wengi sana tukajua kupitia Majizo baada ya kuposti yeye, lakini hakuandika kitu. Aliposti ile akaja akaposti picha yake yeye na Lulu ya ndoa, lakini hakuandika chochote. Hakueni kwenye caption hakuwa anaandika chochote. Ila sasa hivi ameona huu ndio wakati sahihi wa kutoa shukrani zake za dhati kwa wote waliomsupport. Lakini pia kuna kitu ambacho amekizungumza hapa kwamba imempa faraja kuona watu wake wamekuwa uelewa na kulipokea positively, hasa kwa staili yake aliyoichagua katika kufunga ndoa. Unajua Majizo na Lulu sio kwamba hawana uwezo wa kufanya kitu kikubwa, sio kwamba walikuwa hawana uwezo, walikuwa na huo uwezo, na ndio maana kila mmoja alikuwa anatamani sana kuiona hii sherehe, yani kuishuhudia, kwa sababu kila mmoja alikuwa anawaza kwamba litakuwa ni bonge moja la vibe, litakuwa ni bonge moja la shughuli, bonge moja la ndoa, kuanzia mavazi, kuanzia ukumbi na mambo mengine kama hayo. Wengine walihisi labda inaweza kuwa hata ya Haji, kama ya Haji Manara, kwamba ndoa una celebrate karibia wiki nzima, wewe kila siku ni sherehe. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo watu wengi sana walivifikiria kutokana na nafasi zao katika jamii. Kama unapomzungumzia Lulu, unajua si mtu wa mchezo mchezo, lakini unapomzungumzia Majizo pia si mtu wa mchezo mchezo. Sio kwamba hawana pesa, ila wameona ni vema tu Mungu akaweka baraka zake, haya mengine ni ya ziada. Kwa hiyo wakaamua kufanya kwa staili hiyo. Unaona, kitu ambacho kila mmoja ameshangazwa. No sherehe, no honeymoon. Kwa sababu tulikuwa tunaona siku ya pili yake baada ya kufunga ndoa, Majizo siku ya pili yake akaenda ofisini, mpaka Dr. Kumbuka akawa anasema jamani, mimi nimeshangazwa na huyu mtu, kwamba tulitarajia kuona kwamba angekuwa zake amepumzika, lakini amedamkia kazi. Ni kwa jinsi gani yeye muda wote anawaza kazi, kazi, kazi na yeye. Lakini umeona style ya ndoa yake aliyoichagua kwamba ana watu wengi sana wa karibu, unaona? Ana watu wengi sana ambao labda walitamani kumsaidia, kwa sababu unajua sherehe ni marafiki, sherehe ni watu. Kuna watu ambao wanakushauri kwa namna ambavyo umeishi na watu vizuri, kushughulikia mambo yao, basi na wao pia kwenye jambo lako lazima hawatoweza kukuacha. Na ndio maana huenda kuna watu sana walikuwa wanajipanga kwamba endapo Majizo atafunga ndoa, basi tutagharamia, yani tutasimama, lazima sherehe ifane. Lakini yeye Majizo pamoja na mke wake, kwa kuwa walitamani kifanyike kitu hiki, kwa hiyo baada ya kuambia, anasema anashukuru Mungu kwa sababu walikuwa ni waelewa. Of course, na ni jambo ambalo kweli kabisa mpaka kulielewa uwe na pointi za muhimu sana kuwaeleza watu kwamba ni kwa nini ufanye sherehe mtu kama wewe. Na ndio kitu ambacho huenda ndicho alichokuwa anakizungumza, unaona. Lakini pia alimshukuru mke wake, naye pia alikuwa anaona pressure ama mapovu ya mashabiki wengi sana waliokuwa na mtusi na kumkejeli Lulu baada ya kukaa na pete kidoleni kwa muda wa miaka mingapi sijui, kuanzia 2018 Septemba mpaka Februari 16. So you can see ni muda miaka miwili mitatu of course amekaa na pete. Mengi sana alikuwa anayapitia. Kwa hiyo yeye kama mume wake alikuwa anayaona, lakini pia amesema kwamba Lulu hajawahi kumpa pressure, hajawahi kuonyesha dalili yoyote ya kukata tamaa ama kukosa subira, na walikuwa ni wana, kwa sababu walikuwa wanajua, unajua walikuwa wanajua nini wanafanya na mambo mengine kama hayo. Lakini mwishoni akaomba kabisa hii spirit ama huu moyo ambao yuko nao Lulu pamoja na yeye Majizo, anaomba na wadogo zake akina Sie sasa ambao wanawaza kuoa ama kuolewa, basi watembee katika njia, yani tutembee katika njia zetu, kwamba usivutwe na maneno ya mtu, fanya kile ambacho umekikusudia wewe kukifanya, lakini pia wa kumtanguliza Mungu na mambo mengine kama hayo, kwamba yani fanyeni mambo kwa wakati mnaotaka ninyi na mkimtanguliza Mungu. Kwa hiyo huenda kuna mambo yao walikuwa wanatamani kuyafanya muda mrefu sana, lakini labda kuna vitu vilikuwa vinagoma. Unajua unaweza ukapanga siku kabisa, mwezi huu hapa tunafunga ndoa, lakini inatokea tu jambo linananilia, kumbe inakuwa sio wakati wa Mungu. As long as umemshirikisha Mungu, basi ndiye anajua kila kitu kwamba tarehe fulani ndio itawafaa zaidi. Na unaona kabisa kwamba ikafikia hatua kwamba wakasema tarehe 16 mwezi uliopita tunafunga ndoa na hakuna kipingamizi, kweli wamefunga na baraka zote wamezipata, na ndo kama hivyo. Na ni watu ambao wanaishi kishikaji sana, kwa sababu hapa mwishoni umeona ameandika aya oya Mama G Elizabeth Michael umetisha sana, na hata picha zao mapozi yao umeona kabisa ni watu ambao wanapeana 5 even. Lakini kwa upande wake Elizabeth Michael ama Lulu ambaye ni mke sasa, akacomment pale kwa kujibu, wacha mume wangu huyo na waraka, asante kwa kunichagua, asante kwa kunipenda, kunijali, kuniheshimu na kunikubali kwa jinsi nilivyo tangu siku ya kwanza, na zaidi asante kwa kunipa heshima ya kuwa mke wako, japo umenisugulisha benchi na kupenda hivyo hivyo Mwego. Akacheka na kuweka na kumtagi pale Majizo. So you can see ni watu ambao wanaishi kishikaji, wanaishi kirafiki, na kwa staili hii nahisi ndoa yao inaweza ikadumu zaidi na mambo mengine kama hayo. Kuna Belpo naye akacomment kama kiemoji cha Hala 5 kwamba amekubali. Kuna Dr. Chen akasema maneno mazito Baba G umetisha. Mwijaku akasema sijui ni nani anataka kusikia hili, lakini nikwambie tu Majizo, unapokuwa katika msimu wa upweke kubaliana na hali. Mungu sio muongo wala sio mwanadamu hata aseme uongo. Hawezi kukupitisha katika msimu wa upweke na maumivu bila kukuandalia njia ya kuchomokea. Hawezi kukutoa mahali ulipokuwa ukidharauliwa, ulipokuwa ukijihisi huna thamani na ulipoteswa na kukuacha njiani. Hawezi kukutoa Misri bila ya kukufikisha Kanaani. Nimependa sana ujumbe wa Mwijaku of course. Lakini pia kuna comment nyingine ya Aunty Ezekiel, I mean kuna Steve Nyerere anasema kwamba Majizo umeanza, tulitulia kimya bro. Hivi unajua kuna mijitu ikiona hizi picha na mkeo anafariki alafu anakufa alafu anashtuka anajikuta bado wapo tu na picha zinaendelea kupostiwa. Da, Aunty Ezekiel akasema hatimaye hongereni sana, Mungu awasimamie ndoa yenu. Wolper akasema OG sana hii hapa boss wangu. Petite akasema fact profess. Kuna wengi sana kwa comment vimoji vya makopa. Mwingine akasema huyu Gilsaid akasema asante, nimechukua notes role model. Kuna mwingine akasema maneno mazito hayabebeki kichwani. Huyu hapa ni Beka Flavour alisema maneno mazito hayabebeki kichwani bosi, yote ya yote hongera, hongereni sana na boss Majizo, muishi miaka yote dunia hii. Anskana akasema bila shaka wengi sana kwa comment vimoji vya makopa kopa. Huyu hapa anasema sijuti hata kidogo kuwa rafiki yangu, nimependa sana maandishi yako yenye shule kwa vijana wengi sana. Mungu akubariki sana kwenye safari yenu mpya kama wanandoa. Huyu mwingine anasema ujumbe mzuri bro, haujapata mke tu bali umepata rafiki na mtu atayeweza kuwa nawe katika shida na raha. Eliza she's genius, alafu anajitambua sana. Na sisi kama chama cha wasoma comment wa Insta cha Wakota tunakuombea utunze sana role model wa wengi Eliza. Comment ni nyingi, sitaweza kuzisema zote, lakini wengi wamesifia na wamependa namna ambavyo hii issue imekuwa. Lakini pia hata kwa upande wake Elizabeth Michael kuna siku naye aliwashukuru watu kwa namna ambavyo wamekuwa wakimpongeza. Aliandika, kwa niaba ya mume wangu na familia yetu kwa ujumla, napenda kuwashukuru ndugu jamaa na rafiki na mashabiki zetu kwa salamu nyingi za pongezi. Tunawashukuru na sala na maombi yenu, na tunaombea mbarikiwe kila mmoja kwa namna yake na vitu vingine kama hivyo. So Majizo amezungumza yake kuhusiana na ndoa yake, ametoa funzo kwa vijana ama kwa watoto ambao wanaenda ama wanaelekea kuoa na kuolewa kwamba wafanye kile ambacho wana kiplani wao, unajua no matter what people say, lakini pia na kumtanguliza Mungu. Kila kitu unajua ni Mungu na mambo mengine kama hayo. Kwa ndio hivyo Majizo ameamua kutuambia lake kwamba imechukua muda yeye kuzungumza haya kutokana na majukumu mengi ambayo anayo, lakini sasa hivi ameona ni muda wa kuzungumza. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kutokana na ujumbe huu hapo ambao amewachia Majizo? Tuta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia na endelea kubaki nasi, usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada ni.